Hadithi ya Sungura na Fisi sehemu ya nne. Karibu tena rafiki yangu kwenye Tunu za Kiswahili, mahali unapopata hadithi za kusisimua na zenye mafunzo kwa familia nzima. Ikiwa bado hujasubscribe katika Tunu za Kiswahili, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe na ubonyeze alama ya kengele, na usisahau kulike video hii ili usikose hadithi zetu zinazofuata. Twende sasa msituni, tuendelee na hadithi ya Sungura na Fisi sehemu ya nne. Usiku ule baada ya matukio ya sehemu ya tatu, msitu mzima ulikuwa kimya. Hata upepo haukupuliza kwa nguvu kama kawaida. Lakini chini ya kimya hicho kulikuwa na msisimko usioelezeka. Wanyama walihisi kitu kikubwa kilikuwa kinakuja. Sungura alikuwa amekaa kwenye tundu lake akifikiria kwa makini. Moyoni mwake alijua Fisi hakuwa ni mtu wa kusamehe kirahisi rahisi. Kwa ujanja wake wote alihisi wakati huu Fisi anaweza kupanga kisasi kikubwa kuliko kile cha mwanzo. Hivyo akaanza kupanga mpango mpya. Na huu mpango ulikuwa ni wa hatari zaidi ya yote aliyowahi kufanya. Ilipochomoza alfajiri, aliwaita wanyama wachache aliowaamini katika rafiki zake. Kulikuwa na kuku, kobe, ndege mdogo aitwaye Korara. Sungura alisema, "Rafiki zangu," akaanza Sungura kwa sauti ya chini lakini ya dharura, "Fisi anazidi kuwa hatari zaidi katika msitu wetu. Ikiwa hatutajiandaa mapema, atatuharibia maisha yetu yote msituni. Nina mpango mpya, lakini unahitaji msaada wenu." Kuku akapiga kelele kidogo akasema, "Lakini Sungura, Fisi sasa hivi amekuwa na marafiki wengi. Tumesikia hata chui anaweza kumsaidia Fisi. Je, si hatari kubwa hii kupambana naye, mtu ambaye mwenye marafiki wenye nguvu?" Sungura akatabasamu kwa ujanja na kusema, "Ndiyo maana tunapaswa kuwa wakali na waangalifu zaidi ya awali. Sitaki kupigana kwa nguvu, nataka tumshinde kwa akili tu." Wakati huo huo, mbali kidogo katika pango lake, Fisi alikuwa amekusanya wafuasi wake. Kulikuwa na mbweha, fisi wadogo wawili na hata nguchiro ambaye kwa muda mrefu alikuwa rafiki wa Sungura. Fisi alisema, "Sasa nataka kumaliza mchezo huu," alisema Fisi kwa hasira. "Sungura amenidhalilisha vya kutosha sana mbele ya msitu mzima huu. Sasa nitahakikisha anajutia matendo yake haya aliyonifanyia. Lakini sio kwa siku moja tu atajutia Sungura. Nitamuumiza taratibu, nitamfanya apoteze marafiki na heshima msituni." Mbweha akacheka kwa sauti ya kejeli na kusema, "Hilo litakuwa funzo kubwa kwake. Tuambie tunaanza lini?" Fisi akainua mkia wake juu akasema, "Tunaanza leo usiku." Alipokuwa akipanga njama zake hizo, Sungura pia alikuwa na mikakati yake. Aliamua kuandaa sherehe ya uongo, karamu ya amani ili kumvutia Fisi na wafuasi wake. Alijua kuwa tamaa ya chakula na sherehe ingeweza kumshawishi Fisi kuja katika sherehe hiyo. Alipiga tarumbeta dogo la msitu, ishara ya wito wa mkutano wa amani. Wanyama wote walikusanyika, Simba akiwa mzee na kiongozi wa msitu alikuwepo pia. "Sungura," Simba akasema kwa sauti nzito, "nimesikia una mpango wa kumaliza uhasama, lakini kumbuka hatutaki vita katika msitu huu." Sungura akainama kwa heshima. "Mzee wangu Simba, ndiyo lengo langu, Nataka amani, lakini amani ya kweli huja baada ya haki. Fisi lazima ajifunze kuwa ujanja wa kuumiza wengine haudumu. Mkutano uliendelea hadi jioni. Wanyama wengi walikubaliana kumsaidia Sungura katika ule mpango wake. Lakini kulikuwa na wale waliokuwa na shaka. Kobe kwa sauti ya polepole alisema, "Sungura, akili zako ni nzuri, lakini kumbuka, mara nyingi fisi ni rahisi kushindwa, na akijua tunampangia mpango atakuwa mkali zaidi." Sungura akajibu, "Ndiyo maana napaswa kumshangaza. Tutamvuta kwenye sherehe, kisha tutatumia ujanja kumfunza adabu bila kumuumiza vibaya." Usiku ulipofika, fisi na genge lake walivizia karibu na eneo la sherehe. Waliona meza kubwa ya chakula, matunda, mizoga na hata asali. Harufu ya chakula iliwafanya waone njaa zaidi. Fisi akasema, "Huu ni mtego wa Sungura, lakini hatutaogopa, tutakula na kumcheka." Wakaingia taratibu. Sungura aliyekuwa amejificha kichakani alitoka kwa tabasamu na kuwapokea. "Karibuni marafiki, leo tunasahau uhasama." Fisi akacheka kwa dharau. "Kuna siri gani nyuma ya tabasamu hilo, Sungura?" Lakini tamaa ya chakula ilimshinda, akaanza kula, wafuasi wake wakafuata mfano wake. Baada ya dakika chache, Sungura akatoa ishara, Kwarara akaanza kuimba wimbo wa msitu na wanyama wote wakaanza kucheza. Ghafla mlango wa sherehe ulifungwa na taa za mwanga wa moto zikawashwa. Fisi akagundua wamezingirwa. Sungura akasema kwa sauti ya ujasiri, "Fisi, leo hautodhurika, lakini utasikiliza. Hatuwezi kuishi kwa woga wako tena. Kuanzia leo masharti mapya yamewekwa. Ukiheshimu wanyama wote tutakuwa marafiki zako. Ukikosea, msitu mzima utakukataa." Fisi akakaa kimya, hakuwahi kuona msitu mzima ukiungana dhidi yake. Hata mbweha na nguchiro walionekana kusitasita, lakini fisi akakimbia ghafla, akavunja kizuizi na kukimbilia gizani. Sherehe ikavunjika. Sungura akasema, "Hii haijaisha. Fisi ataandaa kisasi kikubwa zaidi. Tunapaswa kuwa tayari." Na mpaka kufikia hapo, ndugu yangu mpendwa mtazamaji wa chaneli ya Tunu za Kiswahili, tumefikia mwisho wa hadithi hii ya Sungura na Fisi sehemu ya 4. Unafikiri Fisi atafanya mpango gani wa kulipiza kisasi kwa Sungura? Na je, Sungura atafanya mpango gani tena mwingine wa hila zake na akili za kumshinda tena Fisi? Haya yote yanapatikana katika sehemu ya 5 ya hadithi hii. Hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii ili ziweze kuwafikia wengi, na usikose sehemu inayofuata. Asante sana. Karibu Tunu za Kiswahili, hadithi zenye mafunzo kwa familia nzima.